Bila shaka uliona picha ambazo BEKA FLAVOUR aliweka akiwa na mchumba wake Happy, picha ambazo zinamuonyesha Happy ni mjamzito na tumbo ni kubwa kwelikweli, na stori hiyo tulikuwekea. Sasa Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna kitu alikiandika na akaandika kwamba hakuna mimba. Alafu kwa chini hapa akasema akaweka mafurushi tumboni, dada anapenda drama huyu. Alafu akacheka kwamba yeye anaamini Happy sio mjamzito, ameweka tu mafurushi tumboni. Sasa baada ya kuandika hivyo, nimeona BEKA FLAVOUR amekuja kuandika kwenye hiki ambacho Juma amekiweka hapa. Beka amekuja kucomment, kwanza ameweka emoji za kucheka, alafu akasema matambala hoe, sema Juma kiboko. Unaona eh? Sasa hiki ndicho ambacho BEKA FLAVOUR amekiandika hapa baada ya Juma kusema hakuna mimba, kwamba ameweka tu matambara tumboni. Na mimi nakumbuka juzi kati kwenye uzinduzi wa tamthilia ya Jia, nilifika pale location na miongoni kati ya watu ambao walikuwepo kwenye timu ni mpenzi wake BEKA FLAVOUR. Nilimuona pale, lakini alikuwa amevaa fulana kubwa hivi ambayo kidogo ilikuwa imeziba maeneo ya tumboni, ila tumbo halikuwa kubwa kama hivi ambavyo kwenye picha tunaona. Sasa hatujui kama ni kweli ameweka matambara tumboni au ni kweli ni mjamzito. So mara nyingi mimba haijifichi. Kama ni kweli ni mjamzito tutaona, kama atapata mtoto itafahamika, lakini pia kama amedanganya tutajua pia, labda ameamua tu kuposti picha ili kuweza kuleta reaction kwenye mtandao. Lakini kubwa ndio hilo, Juma anasema kwamba hakuna mimba, bibi ameweka matambara tumboni, na BEKA FLAVOUR amekuja pia hapa kuachia maoni yake. Tuambie mtazamo wako, unamuunga mkono Juma Lokole hiki ambacho amekisema au ni vipi? Tuambie maoni yako, naendelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.